Kaja geto, kaja geto huyo, kaja geto huyo, kaja geto huyo.
Huyo kaja geto, kaja geto, kaja geto, oi kaja geto.
Eh bwana, eh bwana, hii ndo unaposikia kwamba kama walijua TANESCO umeme ulikatika, toto iko geto, ndio hii sasa. Yaani kama walijua vile kwamba umeme ukakatika, ndio hii sasa. Yaani unatoka zako huko barabarani unasikia simu tu, upo wapi? Unamwambia niko geto, nakuja. Hey!
Kwa hiyo wamejiweka wenyewe.
Yaani katika kitu ambacho nilikuwa nakiomba duniani, Simba ashinde mechi. Ah, Mungu huyu anajua.
Pressure ipande hapo ulipo.
Sikiza nikwambie, tumemfunga mara 6.5 Simba. Mara 6.5. Pale Zanzibar pale ile nusu ndo aliikata yeye. Lakini karudia tena pale pale. Napiga mara 7 tarehe 29, mara ya 8 tarehe 3, mara ya 9 namtafuta CRDB, mara ya 10 namtafuta katika ngao ya jamii. Hatoki. Hatoki. Hatoki.
Kwa hiyo hujasikia leo wanachokisema wao kwamba sisi ndio tunaitaka wenyewe hii mechi.
Wanasemaje? Waongo, washabiki wote wa Simba walikaa hivi. Yaani wanashinda hawana furaha. Wanashinda hawana furaha.
Tatu zote zile.
Tunapiga kombora linaenda kupiga kijiji. Kombora linapiga kijiji. Kwa sababu gani nikwambie? Nikwambie kwa sababu gani? Sasa wewe tarehe 29 ukipigwa, tarehe 3 ukipigwa, kuishi na hii sio Simba tena.
Unaona hili likitokea namna moto walioonesha siku hii ya leo.
Hakuna moto. Sisi Yanga, ngoja nikwambie, kimpira sisi tunacheza dakika 120 bila kuchoka. Ukitaka kuona mpira Simba na Mlandege, nguvu sawa, ila Mlandege walichoka. Lakini kwamba sisi tunacheza kimpira dakika 120 bila kuchoka. Sijui unanielewa? Kwa hiyo Mlandege alichokosea yeye ni kwamba hana uwezo wa kucheza muda wote kwa kasi ile ile. Walivyobadilishiwa wachezaji kuingia tena, wao energy yao ikaishapungua. Lakini katika timing wanajua kwamba Simba wanacheza hivi, wanacheza hivi. Sasa ukija katika professional kama sisi, Duke Abuye yuko kati pale, Kuda Dadeki, mguu nondo mguu jiwe, Damalo, Kuda Dadeki ukimgusa hivi analia kama chuma, nde nde nde, yupo pale. Okelo mtoto kama ana grisi, anakufunga huko anakuamkia, shikamoo brother, anatafuna Big G. Kuda Dadeki.
Wanakwambia mtakwenda kuambia mlipataje draw.
Wao ndo watuambie, kwa sababu tumemfunga mara 6 mfululizo alafu kapata draw. Sisi ndo tumeumiza kichwa, Simba kapataje draw? Unatuambia wao, tuambie sisi, na kati yetu tumekufunga mara 6. Wewe ndo ujiulize, draw nimefungwa mara 1 mpaka mara 6, hii draw nimepataje? Ndio wewe ndo ujiulize, sio sisi. Simba ndo wanawake wa kusema kwamba draw ile amepataje, sio Yanga draw amepataje. Sisi tunaumia kichwa, ile draw tuliipata vipi ndani ya Zanzibar?
Mpaka sasa hivi Simba unaionaje namna ilivyo? Pengine inakutishia sehemu gani?
Hakuna sehemu yoyote inayonitishia mimi Simba. Hakuna sehemu yoyote Simba inayonitishia mimi. Kitu ambacho Simba labda niseme anachonitishia ni kubeba yale madumu yake ya dawa kuunguza nyasi. Hicho ndo ananitishia mimi. Na Zanzibar sasa hivi wengine madumu. Yale madumu kama jiki, wakimwaga uwanja umeungua, hawaingii nayo tena. Zanzibar, oh Zanzibar, beautiful country Zanzibar. Oh! Katika ile nchi afu Simba anakufa. Hatari hiyo! Hatari hiyo! Alafu umemwona mtoto Okelo amewaka, amewaka, amekwiva, amekwiva, amekwiva. Pacome yuko hamna majeruhi. Baba hiyo hatuna majeruhi.
Nimeona wanasema huyu mwalimu wa sasa hivi huenda sasa akaenda kuwapa adabu.
Huyu mwalimu wa sasa hivi 77 sikukuu ya 77 afiki. Kwa sababu anapigwa mara 2 mfululizo. Alafu watu katika kulinda image yao, kulinda brand yao, viongozi wa Simba watamwambia huyu kocha aondoke ndo mbaya. Watamwambia kabla hata 77. Mimi nakwambia 77 si sikukuu ya 77. Afiki.
Hiki anachokionyesha hapa asifike 7-7.
Afiki ndio atamwambia kwamba kocha wewe ufai, ondoka. Afiki 77 kocha wa Simba. Vipigo viwili mchezo wewe, vipigo viwili mchezo nini? We, vipigo hivi mchezo. Ah we. Afiki 77.
Umeona Chama kama kazaliwa upya hivi.
Anacheza na Mlandege ambayo imeshachoka kipindi cha pili. Si unanielewa? Anacheza na Mlandege ambayo imeshachoka. Sasa tushapumzika, tunawataka tarehe 29.
Lakini tumeona leo kaandaliwa kipa mwingine baada ya Kasari.
Kasari sasa, ina maana mechi yetu ya finali watamweka Kasari.
Abeli ndio atakayeendelea kwa sababu ndio
Kasali maana mzito kama nanga. Sisi wakitokea Beli nyaya, wakitokea Kaseli nyaya, sijui wakitokea nani nyaya. Sisi tuko fit brother. Unajua nikwambie kitu Yanga. Ujue watu wanajisaulisha au wanashangilia shangilia ovyo ni kwa sababu wanaijua Yanga. Sio kwamba Yanga waijua, wanaijua. Yanga imetimia kuanzia golikipa. Ukimpanga golikipa Diarra tu sasa ushaongoza goli moja kabla mpira hujaanza. Djigui Diarra akianza mnaongoza goli moja kabla mpira hujaanza. Afu hizi beki zingine chagua wewe. Kama unataka kumweka namba 2 Kibwana Shomari weka, Israel Mwenda weka, yao Jeshi weka. Kama unataka kuweka namba 3 Boka weka, Mohamed Hussein weka. Kama unataka namba 4 umeweka Yasin Koma weka, sio Yasin weka, Baka weka. Sentafu unajua mwenyewe Mwamnyeto anacheza.
Simba hajaruhusu goli mashindano hayo.
Hii mashindano ya kutoana. Hata usiporuhusu goli ukitoa goli shauri yako. Lakini kwamba sisi tumecheza na timu ngumu. Kwanza mtu kapigwa zake 4. Tumecheza na dabi ya Mzizima. Tumecheza na Azam, timu kubwa ambayo imemfunga Simba. Hamna mtu asiyejua, tumepiga goli 2. Utasema haijaruhusu goli wakati Mzizima mwenyewe ni mtu hatari, tumechapa. Sasa hapo
Hii imemaanisha nini kuona jopo zima, yani ile benchi la ufundi lote lilikuwa uwanjani, ambapo jana Beka Tunda alikuwa uwanjani peke yake, lakini tunaona benchi zima la Yanga lilikuwa uwanjani.
Sisi Yanga tunacheza kwanza kiufundi. Na leo ni siku ambayo ni ya weekend, ni Jumapili. Jumapili tumekuja kuangalia Isidingo. Tumekuja pale, tumeshuka usiku tuangalie mpira tukalale. Kuwa na jopo zima. Kwanza sisi Yanga, umeona nani kocha wetu pale, Limdi yupo pale. Yule anasoma mchezo na kashawasoma. Kocha wao Beka alificha yeye, mwisho akawaonesha mchezo wake. Tushawasoma. Ndio maana nakwambia kiakili na kielimu tushawajua Simba wako sehemu gani na wanacheza mpira wa aina gani. Kwa hiyo tumeshawasoma za muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Sisi tuna jopo la kusoma mchezo. Tumeshawasoma. Nakwambiaje? Dakika 15. Dakika 15 Simba tushamtangulia goli la kwanza. Dakika 15 tu tushamaliza mchezo.
Ah, bwana.
Ndio ninavyokuambia. Ndio ninavyokuambia. Nakwambia dakika ya 15 Yanga atakuwa shamaliza mchezo. Mimi Simba inakwambia.
Simba hii
Ya, mimi nipo. Ya, mimi nakwambia. Sikwambii utani. Dakika 15 tushamaliza mchezo.
Simba hii kama inatisha sasa hivi.
Ah, inamtisha nani mcheza na Mlandege? Mcheza na Mlandege, na Mlandege ndo mara ya kwanza leo anamfunga.
Alikuwa hajawahi kumfunga.
Ah, kushinda kwenye mpaka kipindi cha pili watu waingie kwenye vyumba bwana, ndo unashinda. Sasa mpaka watu waingie kwenye vyumba ukitoka ndo unamfunga. Sasa tumalizaga mchezo sisi kabla hata watu hawajaingia kwenye vyumba.
Sasa mnapotoka huko mnaelekea Bunju. Kwanza neno Bunju peke yake haikutishi?
Ah, kwa sababu Bunju mimi nenda Meja Isamuhyo, si ndio? Meja Isamuhyo Simba yeye sio kwake pale. Mwenye uwanja JKT, wote wageni. Tunakutana pale na bahati nzuri wanajeshi wanalinda uwanja wenyewe. Simba ingii pale kumwaga ulozi wake. Simba ingii kumwaga vile vitu vyake anavyomwagaga vinavyounguzaga nyasi. Haingii navyo. Sasa uone kwamba hii mechi tunashinda.
Tusubirie tuone.
Inshallah.